IGOTA alikuwa mwaminifu sana kwangu, alinisimamia hata pale nilipopotea, na sasa nimebaki kama kivuli tu. Sina amani, sina furaha.
Abuya, ulizani kumuondoa IGOTA ndo lilikuwa suluhisho? Wake kijiji hakijawahi kuwa na amani toka alipoondoka. Abuya, kwa kuwa unajibu la kunijibu, basi mimi naondoka.
Rudi kama shujaa IGOTA, wewe ndiye mkombozi IGOTA. Rudi IGOTA, rudi shujaa, rudi IGOTA, mkombozi wetu.
Nitarudi, si kwa ajili yangu, bali kwa ajili ya wale wote waliopotezwa.
IGOTA, IGOTA, rudi kama shujaa. Wewe ndiye mkombozi. IGOTA, IGOTA, rudi mkombozi wetu.
Mwanangu IGOTA, unadhani unaweza ukaishi bila damu yangu? Au unahisi unaweza ukaishi bila urithi wangu?
Nitahifadhi damu na wala si laana.
IGOTA, IGOTA ndio mkombozi wetu. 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 IGOTA, IGOTA ndio IGOTA, IGOTA ndio mkombozi wetu. IGOTA, IGOTA ndio IGOTA, IGOTA ndio mkombozi wetu. IGOTA, IGOTA. Rudi kama shujaa IGOTA, wewe ndiye mkombozi IGOTA. IGOTA, rudi shujaa, rudi IGOTA, mkombozi wetu.
Hizi kelele za nini? Igota, umerejea kweli?
Igota, Igota ndio mkombozi wetu. Igota, Igota ndio mkombozi wetu. Igota, Igota ndio mkombozi wetu. Igota, Igota, Rudi Igota, rudi shujaa, rudi Igota, mkombozi wetu. Igota, Igota, rudi kama shujaa.
Igota, naomba samahani, maana nilikuwa kipofu juu ya mapenzi yako, maana niliruhusu hofu ichukue nafasi ya imani.
Abuya, hofu yao ilikuwa rahisi kuamini kuliko ukweli wangu. Lakini sasa moyo wako unaelewa.
Igota, nasikia sauti ya upepo, kama nasikia hivi.
Unasikia? Unasikia?
Ndio nasikia. Igota, nasikia. Nasikia Igota. Nasikia. Nasikia. Nasikia tena Igota.
Laana haikuwa yako peke yako, isipokuwa toba yako imefungua njia, imekufanya uwe huru.
Igota, wewe ni mkombozi wangu.
Igota, Igota, rudi Igota, rudi shujaa.
Yaani watoto wa kiume wanalala hadi sasa hivi. Uchawi kuroga ni saa 6 mpaka saa 8, muda mwingine ni weekendi. Bado mtoto unakuja masaa 2 kulala yanayofuata. Unachelewa cha uvivu kijana. Udugu, kuja tupige kazi. Ah, unaniuzi. Udugu.
Udugu,
Kijana, usiku wote umekaa wapi? Unachelewa kazini.
nimechelewa kidogo udugu, naomba nisamehe bwana, lakini nimeshafika, mambo hayaharibiki.
Sema mwanangu, leo umedansi.
Yaani leo nimemkubali aliyetupodoa mchawi, nimempenda bwana. Sema wewe leo hajakupodoa udugu.
Sijui umenionaje.
Wewe sema umewahi kuamka bwana. Ndala katika pitapita zangu udugu, nikakutana na piskali mchawi. Udugu, sasa katika nikimsamwana kidogo, nikapiga mauno kidogo ya upande kulia, ya kushoto, ya kulia.
Ehe. Mauzo ya kulia na kuamini.
Yakakubali bwana. Nikasema lazima nikamtambulishe udugu.
Kuna jambo linanitatiza, alafu kuna wachawi wanataka kuvunja utaratibu. Kwa nini wachawi wanaenda nje na taratibu zetu? Yaani wanatoka wanaenda kumuua Mama Nyanji kabla ya wakati wake. Kwa nini? Alafu kingine, na yule Igota yule mwanaye sio wa kuokolewa, ile ni alama nyingine tena, alama ya vita. Na ninawakumbusha pia, mkiwasha moto kabla ya vita mtaungua vibaya nyie, maana nyie wachawi wa huku siwaelewi. Lakini udugu, niseme ya kwamba Igota hawezi kuokolewa kwa sababu ana damu ya Mama Nyanji na moyo wa usaliti. Sijui kama unanielewa, kwa sababu yeye ni chanzo cha kumsaliti mama yake.
Udugu, kikweli mimi nasikia walikuwa wanajaribu kumuokoa kwa sababu walitaka wafahamu kile kinachomkabili. Alafu udugu, kuna muda mimi huwa nakuelewa sana udugu, kwa sababu wewe huogopi mkubwa, huogopi mdogo. Wewe ni mtu ambaye ukikeleka na kitu unasema tu. Kuna muda wa ukweli na kuna muda wa kusema ukweli.
Kwa hiyo leo tunaondokaje sasa?
Kweli hapa leo mimi nimekuja na staili mpya. Leo tunaondoka kwa saga koboa, saga koboa, saga koboa, koboa, saga koboa, saga koboa.
Koboa, saga, sema na mstari mwanangu, koboa, saga,